Inapitisha sana vitu kwenda hapa, kwenda Ibungu, sijui wapi hivi, mpaka Ndembo, mpaka Sange. Ndugu zangu, mnajuana. Nimeona nipite tusemezane, lakini msituchokoze, msituchokoze. Mkituchokoza, ukichokoza serikali masaa yote ipo, na sio kwamba hatuoni mnavyovifanya. Tunajua mnabeba sukari, tunajua mnabeba pombe haramu, tunajua vitu mnavyovibeba ni vingi, hadi bangi za Malawi mnapitisha. Sasa uliposimama wewe kwenye kivuli chako, serikali naye ipo. Sijui kama tunaelewana. Sasa hivi nikisema hapa na OCD tuondoke, tupige msako kwenye hayo maduka, tutapoteana. Ni uongo? Tutapoteana. Sasa acheni. La kwanza ni la usalama wa watu. Ukiacha ushuru wa halmashauri, usalama wa watu. Hizo pombe sisi hatutengenezi huku. Hakuna aliyethibitisha kwa upande wa Tanzania kwamba kama ni salama kwa watu wetu. Mwaka huu mmekimbilia kwenda kwenye magendo ya mbolea. Ni kweli hali ilikuwa mbaya, lakini madhara yake mnaenda sasa hivi, mwaka unaokuja mnaenda kutibu ardhi kwa sababu mmetumia mbolea ya tumbaku, sio ya mahindi. Ndio maana ukiangalia hata afya ya mazao yetu na ukaukaji wake sio ule wa siku zote tuliouzoea. Mkaingiza na dhamira nyingine ya kivivu, badala ya kupalilia mahindi mkaenda kununua chambua. Chambua ukipiga kwenye hii ardhi inakakamaza ardhi mpaka inapasuka pasuka kidogo. Sasa wewe unaenda kupiga kwenye mazao majani, hata muhindi ni majani kwa sababu una matawi yale. Sasa umemaliza, umepiga ardhini, mizizi imeparalyze kwanza, yani imepooza kwanza, ni kama mtu amepata kifafa. Alafu sasa baada ya wiki mbili ndio unaanza kuhuisha ile hali yake. Maana yake umeharibu mfumo wa ukuaji wa mmea. Sio kwamba serikali haipendi watu wake. Serikali inapenda watu wake, lakini tunaangalia madhara yatokanayo na hivyo vitu. Leo hii tunapozungumza, ardhi hii isipohuishwa, maana yake hata tungelima bado itatuletea shida. Sisi tuko mpakani. Wewe unajua jirani yako kama anafurahia maendeleo unayofanya wewe. Siku moja tutakuja kuletewa vitu ambavyo tutapata udumavu mpaka uzibuke huko umepata udumavu. Tutakuwa na taifa la watu wadumavu kwa sababu tumetaka rahisi. Unaenda kula sukari ambayo inaweza kwenda kukutengenezea ugonjwa ambao unaweza ukakutafuna wewe kidogo kidogo mpaka unaisha mwenyewe. Ndio madhara tunayoyazuia ndugu zangu wananchi. Yale ambayo ni ya kawaida, mahindi, ulezi, nini, kawa, tunajua zote mnazichukua huko. Mimi hakuna kiteputepu nisichokijua chote, mpaka huko Irondo wapi kote napajua. Sasa yale ambayo ni ya wazi tunayaona. Ndio maana wakati mwingine tunasema pitisheni sasa kwenye utaratibu, kijiji chetu kipate mapato, halmashauri ipate mapato. Lakini hivi vitu vya kula kula hivi na hivi vya mbolea mbolea ni hatari sana. Kwa hiyo niwaombe vijana, ninyi ndio maarufu. Yaani mimi na listi za bodaboda za hapa zote na masaa yote mnayopita. Wengine mnakatizia huko Chabu, mnaenda Mangwinda, Mangwinda Ndola mpaka huko. Vyote njia zote mimi nazijua. Sasa tusianze kuindana njiani. Sawa sawa? Wacheni kabisa.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.